Na serikali imepinga mswada wa marekebisho ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Mkurugenzi mtendaji wa HELB Charles Ringera anasema kuwa mswada huo utaathiri hazina ya HELB kama hazina. Na mswada wa marekebisho ya HELB ulipendekezwa na mwakilishi wa wanawake wa Machakos Joyce Kamene, ambapo alikuwa akitaka kupunguza malipo ya riba ya mikopo ya wanafunzi kutoka asilimia 4 hadi asilimia 3. Rukia Bule anaarifu.
Mwakilishi wa wanawake wa Machakos Joyce Kamene amefanyia marekebisho sheria ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu ili kuondoa riba ya mikopo kwa wanaohitimu. Akiwa mbele ya kamati ya elimu ya bunge la kitaifa, Kamene pia alipendekeza kwamba adhabu inayotozwa kwa kukosa kulipa mkopo itolewe.
There is no job, you're trying to get your feet together. So we are looking at it. We can say, I can leave it to your prerogative. It doesn't have to be exactly 5 years, but let's look at it. Let's give them some time to form themselves, those who are not permanently employed.
Hata hivyo, usimamizi wa hazina ya mikopo HELB inasema kuwa hatua hiyo itaathiri jinsi mikopo hiyo hutolewa.
For example, this year, out of the allocation of HELB of 29 billion, 5 billion is supposed to come from that loan repayment. By virtue of that lengthening, it means, therefore, that Treasury then must come in and actually cover for that position of lengthening it. So that's why we are opposing it to the aspect of lengthening that period.
Wabunge walihoji serikali kwa nini baadhi ya vyuo vikuu vinawakataa wanafunzi ambao hawajalipa ada. Katibu wa elimu ya juu Beatrice Inyangala hata hivyo amejitetea akisema katika kikao na makamu mkuu wa chuo hicho walikana kumfukuza mwanafunzi yeyote shuleni.
Let me start.
All the reports that are coming in have not really been validated with vice chancellors. In fact, during the meeting, the journalist who had written the story, the vice chancellors engaged that journalist, and he said he had gotten the information from a student, but that information is not true.
Katika mkutano huo, mkurugenzi mtendaji wa HELB Charles Ringera alithibitisha kuwa bado hawajatoa fedha kwa vyuo hivyo. Rukia Bule, N.